Na tukiendelea taarifa zetu kwamba wafuasi wa kinara wa ODM wanaendelea kumtakia afueni ya haraka huku wakimrai Rais Uhuru Kenyatta kutupilia mbali baadhi ya kanuni zilizowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Wakazi wa mji wa Kisumu wamelalamikia kuzorota kwa uchumi na kuwashutumu polisi kwa kutumia sheria ya kafyu kushiriki katika ufisadi kwa kuwatoza faini kiholela holela.
Raila Odinga wameendelea kumombea mazuri na kwamba apate afueni ya haraka, lakini kile ambacho pia kinawapa tumbo joto ni kipi ambacho rais atasema hii leo kuhusiana na kanuni zile ambazo ziliwekwa kudhibiti msambao wa virusi vya corona. Wapo wale ambao wanahisi kwamba kafyu iendelee kabisa, manake imetoa nafasi kwa, wanasema kwamba polisi wanashiriki ufisadi katika masala ya kujaribu kuzingatia ama kuhakikisha kwamba sheria hile inafuatwa. Kuna baadhi yao ambao tulizungumza nao na haya ndio maoni yao.
Tunaathirika sana sababu hiyo saa yenye wanasema curfew, polisi wanachukua advantage kushika watu and wanakupeleka kwa kona tu, wanataka watolee kitu kidogo, wanakuachia. Haya, unaweza shikwa upelekwe hata police station, mahali ambapo sasa watu wanarundikana. Huwezi jua sasa kati yao mahali penye umewekwa hapa mwenye corona ni nani?
Maji hata kwa maofisi maji hakuna, sabuni hakuna, watu wanaingia tu kwa maofisi, watu wamekuwa idle. President aweke tu akase, kila mtu afae mask, kila mtu aoshe mkono. Hii kitu itapotea tu. Hata hii wakati watu wamekuwa idle, ndio sababu unaona hii kitu inasambaa. Na kuhusu former prime minister, people for president, mimi namuombea tu Mungu apone haraka, kwa sababu hii ndio taa yetu imepaki hapa Kenya, hatuoni taa ingine. Yeye ndio akisema hii tunajua hii iko sawa, akikataa najua hii kitu ni mbaya. Mimi namuombea tu Mungu apone haraka. Unajua kitu imefanya hata akipata hii corona ni kutembea. Mimi mambo ya siasa hii, president alipika marufuku. Hii mambo ya siasa hii sijui ilianza namna gani. Ndio inafanya tena hii kitu inaendelea kusambaa.
Watu ndio wajichunge vizuri, sababu sasa hii kitu watu washaiona vizuri, ni kitu ambayo inaolewa watu kwa ukweli. Sasa watu ndio wajichunge na akuwe na ukweli, hii kitu iko sasa, kila mtu ajichunge mwenyewe.
Naam, ngoma sasa ni kwa rais, ili tunasubiri kuona ni kipi ambacho atasema, iwapo atazingatia pengine kutoa zile vyeuzi kwa wananchi, manake kuna wale ambao kama ulivyosikia wakisema hali ya uchumi imekuwa ni mbaya na kuna baadhi ya sehemu ambazo hakuna maji wala sabuni ya kunawa kabla ya kuingia katika sehemu hizo. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ambalo tunasubiri kuona ni vipi ambavyo taifa la Kenya litahakikisha kwamba linadhibiti msambao wa corona na kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea na kila Mkenya anapata riziki yake bila tashwishi.